Sharudi nchini kwao. Yes. Yaani tangia asubuhi sijala.
Hamisa Mobetto ameendelea kumuota Kevin Sowax of course. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi walizungumza, lakini yeye mwenyewe pia alifunguka jana kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Of course alikuja kuongea kwamba atapitia wakati mgumu sana na ikiwezekana hatotoka hata nje. Of course alizoea sana kukaa naye, kutembea naye, na jamaa amekaa hapa Bongo kwa takriban wiki mbili. And of course walienda Zanzibar, walienda Muhimbili, walifanya vitu vingi sana na watu walishaanza kuwazoea, na alimpeleka mpaka kwao. Of course Kevin Sowax alienda kwa mamake Hamisa Mobetto kule na vitu vingi sana ambavyo vilifanyika. So jana Hamisa Mobetto alienda kwenye kituo cha watoto. Of course kuna zawadi ambazo alienda kuzitoa na kuna sehemu ambayo niliona, unajua history sijaisoma vizuri sana, lakini nimeiona kwa juu juu tu. Hamisa alienda kwenye kituo cha watoto na I think amegawa milioni 15. Ndivyo hivyo ambavyo ilikuwa inasemekana, si ndio? So moja kati ya kitu ambacho kimezungumziwa sana, ameanza kurudisha fadhila kwa watu ambao wamekuwa wakimsapoti na design fulani hivi kama amekuja kujibu, watu walikuwa wanasema hivyo cause mara ya kwanza kabisa walienda Muhimbili kwenye kituo cha watoto ambao wanapambana na kansa na walitoa milioni 1. So sasa hivi watu wamesema kwamba amegawa milioni 15 ameitumia, watu wanasema hivyo, si ndio? So ni kitu ambacho kimezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ambayo ameifanya Hamisa Mobetto, si ndio? So jana alifunguka kama nilivyokuwekea hapo video mwanzoni kabisa kwamba sasa hivi anashindwa hata kula, yani ametoka asubuhi ya jana kwa sababu bebi wake hayupo, kwa sababu amezoea kukaa naye, amezoea kuenjoy naye, na mji ulikuwa wa moto sana, yani talk of the town alikuwa ni yeye na bebi wake Kevin Sowax. And of course stories zilikuwa ni nyingi sana, tuliona Juma Lokole akiongea kwake. So ni moja kati ya story ambayo ilikuwa inazungumziwa sana mjini sasa hivi. So jamaa I think karudi China au Ufaransa kwa zinasema ambazo anafanya biashara zake. Na nataka nikuwekee tu video hii hapa uitazame vizuri kabisa, na video za mbele ambazo zinamuonesha akigawa misaada na akiwapa keki of course hao watu ambao alikuwa ameenda kuwagaia hiyo misaada, nazungumzia hao watoto, si ndio?
Kwa hiyo Wait. Jamani, mbona mnakula tu?
So hivyo ndivyo ambavyo jana ilikuwa, na of course watoto wana enjoy kumuona Hamisa Mobetto akiendelea kutoa misaada kama hivyo kwenye vituo vyao. And of course ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakimpongeza Hamisa Mobetto kwa kuwa na huo moyo, cause ni mastaa wachache sana waga wanajitoa na kutoa misaada kama hivyo. Sasa kuna video hii hapa ambayo alikuja kuiweka mbele, unafahamu jana kupitia Snapchat, katika maneno ambayo aliyaongea alisema kwamba hawezi kuingia kwenye gari au kushuka kwenye gari kama hatafunguliwa mlango. So hapo pia alionyesha hiyo moment yake na inaonyesha kabisa kwamba dhahiri shairi Hamisa Mobetto hayupo vizuri sasa hivi baada ya Kevin Sowax kuondoka hapa Bongo. You know, amemzoea sana. Hebu itazame hii video namna ambavyo alikuwa anaongea hapa.
Hivi mnajua kwamba siingii? Thank you. Siwezi kupanda gari kama sijafunguliwa mlango. Hivi mnajua kwamba siingii? Thank you. Siwezi kupanda gari kama sijafunguliwa mlango.
Lakini baadaye pia alikuja kuonesha of course hoteli ambayo alikuwa amepoa na bado anaendelea kuenjoy na kula bata kama kawaida of course, kama alivyofanya akiwa na mpenzi wake Kevin Sowax, si ndio? So vitu vingi sana ambavyo amevizungumzia na amezungumza kwamba mchizi ameenda kufanya biashara zake huko ambako ameenda, na yeye bado anaendelea kufanya dili zake hapa Bongo.
Tutakutana katikati. Mimi naweza kwa sababu kwanza ni mwaminifu, pili ni mtu ambaye niko busy sana, yaani mimi nina ratiba nyingi za kazi, za maisha, za watoto. Kwa hiyo likiwa mbali, mimi pia naweza kupata nafasi ya kufanya kazi zangu kwa ufasaha zaidi, na inakuwa pia inanifanya nimpende mpenzi wangu zaidi, kwa sababu kila siku nakuwa natamani kumwona na kila ninapomwona nakuwa namuona kama mpya, yani kama tunakuwa tunaanza mwanzo.
So hivyo ndivyo ambavyo alizungumza baada ya kuulizwa kuhusiana na issue ya kukaa mbali. Nafahamu distance relationship waga ina vitu vingi sana, cause jamaa yupo China I think, yeye yupo hapa Bongo. So amesema kwamba watakutana siku za hivi karibuni cause kuna process pia ambazo wananzengo wanazungumzia za ndani sana. Inawezekana pia kukawa kuna ndoa, yani tukashuhudia ndoa siku za hivi karibuni, si ndio? So ni moja kati ya story ambayo inazungumziwa sana sasa hivi kuhusiana na Hamisa Mobetto kwa kitu ambacho amekifanya, lakini pia situation ambayo anaipitia baada ya Kevin Swax kuondoka hapa Bongo. Yani walikuwa ni wa moto sana, walikuwa wanazungumziwa kinoma noma, lakini sasa hivi hawapo tena. Yani Kevin Swax hayupo tena hapa Bongo, si ndio? Na alikuwa kwenye kituo cha watoto yatima of course. Iko ni kitu ambacho nilikisahau na nimeweza kukiona hapa, and of course nimekusahisha hapo, si ndio? So ni moja kati ya story pia ambayo inazungumziwa sana. Wewe pia unaweza kuandikia kwenye sehemu ya comment hapo, unadhani Hamisa Mobetto atatoboa kwenye distance relationship ambayo anayo? Yani jamaa yupo sehemu nyingine, yeye yupo hapa Bongo, na kuna watu ambao wanamtaja Konde Boy Harmonize pia, yani best friend for life wa Hamisa Mobetto, anazungumziwa sana baada ya jamaa kuondoka hapa Bongo. Wewe una comment gani? Niandikia hapo kwenye sehemu ya comment, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi.
Jesus, you love me too much. Mpenzi wangu amesharudi nchini kwao. Yes.
Hawapo tena, yani Kevin Swax hayupo tena hapa Bongo, si ndio? Na alikuwa kwenye kituo cha watoto yatima of course. Iko ni kitu ambacho nilikisahau na nimeweza kukiona hapa, and of course nimekusahisha hapo, si ndio? So ni moja kati ya story pia ambayo inazungumziwa sana. Wewe pia unaweza kuandikia kwenye sehemu ya comment hapo, unadhani Hamisa Mobetto atatoboa kwenye distance relationship ambayo anayo? Yani jamaa yupo sehemu nyingine, yeye yupo hapa Bongo, na kuna watu ambao wanamtaja Konde Boy Harmonize pia, yani best friend for life wa Hamisa Mobetto, anazungumziwa sana baada ya jamaa kuondoka hapa Bongo. Wewe una comment gani? Niandikia hapo kwenye sehemu ya comment, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi.
Jesus, you love me too much. Mpenzi wangu amesharudi nchini kwao. Yes.